Serikali ingine, si ni namna hiyo? Na mimi nataka niwaulize watu wa Gatundu, watu wa Kiambu, muko tayari kwa hiyo kazi? Mumejipanga? Eh? Ama niwaulize, hebu tuweke hii mabango chini kidogo. Ama niwaulize, ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Mumesema aje? Mnasema hampangwingwi? Ati Gatundu mnasemaje? Na Kiambu mnasemaje? Sasa mi nataka niwaulize, unajua kuna watu wako huko Nairobi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na ile mtu ya kitendawili. Surely. Yani, wacha tu tuambiane ukweli. Mama ngoja. Sawa sawa. Wacha tuambiane tu ukweli. Si namna hiyo? Si kazi mlipatia Uhuru Kenyatta na mimi? Si tumefanya hiyo kazi mpaka tumefikisha mahali? Mimi nauliza nyinyi, si sisi ndio tulishikana pamoja 2013 tukaunda serikali pamoja, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Gatundu, kusema tu ukweli, siku ile rafiki yangu Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye? Tuambiane tu ukweli. Ile mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Siku ile tulikuwa tunahangaishwa na watu wa Hague. Nani alikuja hapa kuomba na Uhuru Kenyatta? Kitendawili alikuja hapa kuomba na Uhuru Kenyatta? Jameni, watu wa Mutomo, nimekuja hapa kuwauliza, hata kama tumepungukiwa na akili, kwa ile watu milioni karibu 10 ambayo tulitengeneza serikali 2013 na tukatengeneza serikali 2017, yani mnataka kuniambia kwa sisi hawa watu wote karibu milioni 10 tumekosa kweli mtu ya kutuongoza mpaka tukaenda kwa mtu ya kitendawili? Tafadhali jameni, please. Ama namna gani watu wa Gatundu? Eh? Mi nataka niwaulize watu wa Gatundu, si mulikuja hapa mkatuombea na rafiki yangu rais, maombi Mungu alisikia. Mumebadilisha hiyo msimamo? Mumebadilisha? Bado tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mimi nimekuja hapa kwenu na nimekuja nyumbani, ndugu watu wa Gatundu na watu wa Kiambu, niwaulize kwa unyenyekevu, safari hii tutembee pamoja, tuunde serikali ambayo itamaliza ile kazi Rais Uhuru Kenyatta atabakisha akienda kustaafu. Si ni kweli? Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Nĩtũraiguithania? Tumekubaliana? Ndio mimi nawauliza, sisi tunasema hivi, awamu yetu ya kwanza tulisema tutajenga reli, tumejenga. Tulisema tutajenga mabarabara, tukajenga. Tulisema tutaunganisha stima, tukafanya hivyo. Tulisema tutapanga mambo ya elimu ya watoto wetu, tumefanya hivyo. Awamu yetu ya pili ilikuwa ni kupanga ajira ya hawa vijana, ilikuwa ni kupanga kilimo, tuhakikisha kwamba wakulima wanaweka pesa kwa mfuko. Ilikuwa ni kupanga mambo ya universal health coverage. Lakini siku ile mtu ya kitendawili aliingia kwa serikali yetu, Alifuruga serikali yetu, akafuruga chama yetu, akafuruga mpango ya Big Four, akaturudisha kwa mambo ya rege. Sasa mimi nauliza nyinyi jameni, mnataka tupange mambo ya kwenda mbele ama mnataka huyu mtu wa kitendawili aturudishe nyuma kwa vita ya ukabila? Na pamoja, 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 pamoja. Mimi nawashukuru sana. Wacha nimuulize. Si mnajua Musalia Mudavadi? Si mnajua Musalia Mudavadi? Mimi na ngojea. Mimi nauliza nyinyi, si mwaka wa 2002 si huyu Musalia Mudavadi alisimama na Uhuru Kenyatta? Si ndiye alikuwa running mate wake 2002? Mnataka kusikia sauti yake? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Nitokire kusharia Aigwa ya haki iwe kura ya ukweli, ili Kenya tutembee pamoja baada ya muhula wa Uhuru Kenyatta kwa njia safi. Si namna hiyo? Tunakubaliana? Mimi pia nasema kwamba Uhuru ni rafiki yetu. Kile tu tunashangaa ni hii mambo ya kitendawili. Hiyo tu. Hiyo tu. Hiyo tu. Hakuna mambo mengine. Ni hiyo tu. Kwa sababu sisi tunataka watu ambao wataweka Wakenya pamoja. Si namna hiyo? Tunataka wale watashika steering vizuri. Si namna hiyo? Lakini sisi tumebeba kitendawili kwa muda mrefu. Mimi nataka niwaambie hiyo mzigo ni mzito, ni mzito, ni mzito. Hata sijui kwa nini ndugu yetu amebeba hiyo mzigo, lakini yeye mwenyewe atajisikilia kwa mwili, alafu sisi tutasema hiyo ilikuwa wakati huo, lakini sisi tunataka Kenya iwe moja. Hebu nione wale wako kwa Kenya Kwanza. Asanteni sana. Thank you.
Ndugu zetu wa Mutomo, hamjambo? Muriega, muriega rege. Mimi nina furaha sana kuwa hapa leo, kwanza kwa sababu part of my family inatoka hapa kwenu. Nyinyi ni wadhonia wangu hapa Gatundu, kuonana na nyinyi mundu humundu. Tuna furaha kwa sababu mmetukaribisha kwa furaha kubwa, na meseji yangu ni hii: hapa Gatundu muko na nafasi kwa historia ya Kenya ambayo hakuna mtu anaweza kumnyang'anya. Nyinyi mlitutolea rais wa Kenya wa kwanza, mkatutolea tarehe 9 mwezi wa 8 tunaenda kupiga kura. Na nyinyi jamii ya Mount Kenya muko kila, tunasema tarehe 9 iwe nafasi ya kuchagua serikali mpya.
Ambaye italeta mabadiliko kwenu kama wananchi wa Kenya. Tunataka mkipiga kura mjue mnateremsha bei ya chakula. Mkipiga kura mjue mnainua afueni ya mkulima. Mkipiga kura mjue mnateremsha bei ya mbolea. Mkipiga kura mjue kila mmoja wenu katika serikali yetu ya awamu ya tano, uwe mama pima, uwe nani, uwe mwana bodaboda, utapata kadi ya NHIF ambayo utaenda kutibiwa bure ukiwa mgonjwa. Ujue nyinyi kama wafanyabiashara mashuhuri, pesa ya serikali itatengwa kwa kila mmoja wetu kupata loan bila riba na kufanya biashara yake. Wakati huu Wakenya wanafinywa. Hata saa hizi nikisema nikupatie M-Pesa shilingi 500, utaniambia usiweke kwa sababu ya Fuliza. Kweli rongo? Wangapi hapo wako kwa Fuliza? Peleka kwa CRB. Na hiyo ndio mzigo tunataka kutolea Mkenya, kuhakikisha ya kwamba wafanyabiashara mnapata afueni. La mwisho ni kuwaomba ndugu zetu hapa Gatundu, sisi na mbele iko sawa. Kila mahali watu wanasema Kenya kwanza. Na ule mzee wa kitendawili, mimi nilibeba yeye 2013 tukiwa na Kalonzo. Musalia na mimi na Kalonzo tukabeba yeye. Hana heshima, hana shukurani. Na nataka kuwaomba mumwambie ndugu yetu Uhuru Kenyatta, mimi na yeye tulisafu kwa serikali ya Kibaki, tukisaidia mzee Kibaki. Ile tunaomba tu ni rais wetu ambaye anastaafu aige mfano wa Mwai Kibaki, awachilie Wakenya wachague yule mtu wanataka, na yeye astaafu kwa heshima na alindwe na Wakenya, akae starehe. Sawa? Naomba tusimame pamoja. Mungu awabariki.
Nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo ma nĩ ndamũrutĩra ngũbia andũ a Mũtomo. Andũ a Mũtomo nĩ mwendete njamba ĩno ĩno ĩtagwo Ruto. Nĩyo mũrenda, nĩyo mũrenda. Nĩ andũ aigana marauga nĩ William Ruto? Andũ a Mũtomo, wega ũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Wega ũrĩhagwo na kĩ? Inyuĩ atimia tondũ mũrĩ atha nyingĩ rĩ, mũndũ no agũkĩrĩrie ngarĩ ĩgũkomeire, woe ngarĩ ũmũkome. Mũkũrũgama na njamba ĩno ĩno nĩ mwamĩrora wega, nĩ ĩno ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, ĩno ĩracambio, ĩno ĩraigĩrwo igenyo, nĩ ĩno. Angatiyo, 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 nĩ aigana marauga nĩyo? Harambee! Harambee! Asanteni sana. Dakika moja. Moirore, Moirore, Moirore.
Naibu wa Rais, asante sana kutembelea hapa. Mimi naitwa Dickson Murray, nasimama kiti ya MC hapa na chama ya UDA, na ningetaka kuita mama mmoja hapa. Tuko na shida mingi sana hapa ya watu kufukuzwa kwa mashamba zao hapa hii area ya Mutomo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hapa Mheshimiwa Deputy President, watu wanafukuzwa, watu wanaambiwa wachimbiwe maiti zao, wale watu wote wamezika hapa, na hii area yote unaona hapa kuna makaburi 186 wale watu wamezikwa hapa.
Na wakikuja kuanza hii university walikuwa wanajua, na kuna mashamba mingi sana huko, mmepitia mashamba kubwa sana pale university inaweza jengwa huko chini. Wacha niite huyu mama akuje aongee, aambie mashida za watu za hapa Mutomo. UDA! UDA! Nemokahe kura! Nemokahe kura! Sasa.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa ni Mutomo na tumefurahi kuja na tumekushika vizuri ukuje hapa kwa niaba ya Mutomo. Tuko na shida na tumelia, tumelia, tumelia sana kwa kunyanyaswa. Tuko na shamba ilikuwa public land na ingine iko hapa nyuma, tukaambiwa tupatiane ijengwe Mama Ngina University, tukakubali kwa uzuri, na tulipokubali kwa uzuri ikajengwa ikamalizika na ikawekwa ukuta na gate. Na wewe kama baba yetu pia na Uhuru Kenyatta, tumeona shida kwa sababu tunafukuzwa, si ndio? Tunafukuzwa hapa na ate tutoke ndio wachukue mashamba yetu, na ni maploti ya baba zetu waliopigania uhuru, walienda detention in 1952. Walipotoka detention wakakuta mashamba imeenda, sasa wakapatiwa quarter plots, na hizo quarter plots tumekaa vizuri hapa. Mzee Kenyatta alituacha hapa, alafu sasa tunafukuzwa na sasa hiyo ni vibaya sana. Tuko na wazee, tumezika watu huko, wamekufa, tumewazika huko, na tuko kama 3000 na tunafukuzwa. Tunaomba mtusaidie kwa sababu hata tukienda kotini tunazungukwa kwa rat, tunawekwa hivi hivi na every day, hata kama hiyo kesi iko kwa koti wanaendelea kunyakua. Naibu wa Rais, unaona hizi maduka wanataka kubomoa, waweke mall, waweke mall, na watoto wetu hapa, hawa watu wote watapelekwa wapi? Tunasikia tunataka kupelekwa Ramu na tupelekwe huko. Sasa sisi tulitoka tukapiga kura 100% ndio muwe tulifanya Mututhi. Tumekataa, tumekataa, tumekataa kutoka. Huku ni kwa wazazi wetu, our ancestors kulia. Kwa nini tufukuzwe kwa our ancestors land? Kwa amani.
Nimwambie huyo mama na watu wa hapa Mutomo, hakuna mtu atanyang'anya shamba yake, hakuna mtu. Hiyo serikali ya kuvunja sheria. Mtu atawalazimisha.
Nataka serikali ya kulinda mali ya wale ambao huyu mwingine ni wananchi wa Kenya wote, kutoka Murang'a kwenda Nyeri kwenda Kenya yote, ambayo tunataka serikali ya kusaidia wakulima, ya kusaidia wanabiashara na wa kusaidia uchumi wa Kenya, ndio hata mwenye hana apate. Na ndio tumesema, na nataka nisemee hapa Mutomo, mimi ni kijana. Rais Uhuru Kenyatta ni kama baba yangu kimiaka. Rais wetu tunakuheshimu sana, lakini Mheshimiwa Rais, tunakuuliza kwa wenye wanatafuta viti.
Andũ a Mutomo mũrĩega?
No mwĩyũmĩrĩirie? Niĩ ngũmwĩra ũũ, mwĩyũmĩrĩrie mĩeri ĩno 5, no ũguo mũtumia ũcio aria, gũtirĩ mũndũ tũgwĩtĩkĩra athamio mũgũnda wake, kana tiguo? Sababu venye naibu wa rais amesema, kila mtu ako na haki zake za kikatiba. Kweli si kweli? Na university inafaa ilete maendeleo na iwe ni ya kushikanisha watu, sio kuwatenganisha mpaka na maiti za wale waliotuacha kitambo. Kweli si kweli? Mimi nataka niwaambie, kama university inataka kujengwa, kuna watu hapa Gatundu wako na mashamba maeka mamia na mamia, waende wajenge university kwa hayo mashamba, muachane na mahasla wa tiguo neguo kana tiguo? Ũyũ bũrũri ababa itũ marũire wĩyathi nĩ ũndũ wa mĩgũnda, na ithuĩ twĩ ciana ciao tũkũgitĩra mĩgũnda ĩyo na watho na katiba wa bũrũri, kana tiguo? Jameni, mumeamua tusaidie huyu jamaa? Alitusaidia ama hakutusaidia? Gatundu mumeamua? Nĩmũtuĩte itua? Huyu jamaa wakishikana na ma-DVD na Weta na sisi wote tuunde serikali moja ya mahasla. Kura cia yogo na moko.
Hey. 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 Mutomo hamjambo. Mutomo muriega. Githĩyo nĩ Mutomo. Nĩ Icaweri. Atĩ mũtibangagwo. Munapangwa ama hampangwi? Nyinyi wa Mutomo. Hapa ni nani kusema? Ni nani kusema? Ni nani kusema? Gũkũ nĩ kwao. Gũkũ nĩ kwao. Na githĩ ndaiga gatiba ino. He mũndũ ũngĩ ũngĩmwĩra atĩ andũ Mutomo. Nĩ hasara. Mathabu mau marĩkirie. He mũndũ ũngĩ ũgũtwĩra ũndũ ũngĩ. Mkaniambia enda ushikilie ndugu yako Uhuru Kenyatta. Nimemshikilia, sijamshikilia? Si nilifanya achaguliwe mara ya kwanza? Si nilifanya achaguliwe mara ya pili? Si hata tulifanya? Si nimewajengea barabara? Si nilikuta hamuna stima? Si niliwawekea stima? Si niliwaletea maji? Si niliwajengea mashule? Mwaka ya 2015 nilienda Sugoi kwa huyu jamaa, nikamwambia nisaidie nilete university hapa, na nikasema tutajenga hapa Mutomo, Kiganjo na Lufuri, ndio watu wasinyang'anywe mashamba. Mimi nataka kuambia watu wa Mutomo, mko na wabunge wawili, mwabunge igana oyo wĩ haha, oyo wĩ haha, o gĩkĩ gĩtoi gĩkĩ nokĩo mũmbunge wanyu. Ndikaigua mũndũ ũthamĩte itaigĩte. Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? Niĩ nĩ kuga gũkũ na gũtirĩ mũmbunge ũngĩ nĩguo kazi ambayo nimewafanyia mkinicha, si mimi ndio mnachagua gavana ama kuna kitu? Ah, hebu nionyeshe kwa mkono. Mtanichagua gavana, tusaidiane kazi na hasara. Tuendelea kuwafanyia kazi. Na athuri akũrũ mũmorie mwaki wa Gathogo ũmere gũkũ Icaweri twanyuire muma 69 tũtigũthura ihĩĩ nĩguo he mũndũ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi na ngarĩ ndanyuithirie muma na niĩ ndanyuithirie muma na itia mwaki wa Gathogo amanyuaga muma Makiuga tũtigũthura kĩhĩ, tũrakĩheo kĩhĩ gĩa kĩma ya Ngai. Na ti niĩ ndaigire, nĩ Kenyatta waigire tũtigũthura kĩ, no waigire, no waigire, no waigire, no waigire. Ngai twamũrathime na mwĩke wega.
Ei, ei, ei. Ngeithiai ũguo mũtuonie nĩ mwetĩkĩra tũcere gũkũ. Twĩ gũkũ na inyuĩ mwĩ gũkũ. Gũkũ nĩ kwanyu. Nĩ inyuĩ mũtũthuraga. Nĩ inyuĩ mũthurĩte Moses na atongoria angĩ. Ona no ithuĩ twaheire Uhuru Kenyatta gĩtĩ nĩguo, na tũkĩmwenda mũno maita maya merĩ. Rĩu ndĩrenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tũmũhoe na gĩtĩo, na nĩ njũĩ mamu wao arĩ ona haha kĩanda, metĩkĩre na gĩtĩo, mahe andũ a gũkũ thayũ, matigane na ũhoro wa mĩgũnda yao na ĩrĩ mĩnini, na tondũ mena wĩra ũcio ũtwarwo kahũa-inĩ nĩguo, tondũ handũ ha kũruta mahĩndĩ ma andũ aitũ rĩ, nĩ raithi gũtema kahũa nĩguo. Hau nĩ twanĩria na no tũkĩmenyihĩrie metĩkĩre tu tũmĩgũnda twitũ nĩ tũnini, mena kũndũ gwa gwaka university nĩguo. Hau hangĩ ũyũ nĩ athiũrũrũkire gũkũ na tũkiuga yake 10 mũndũ witũ na yoyo 10 nĩ tumĩte hau nwanga tumĩte 10 ya Ruto na 10 ilikuwa ya Uhuru. Ya mwisho nataka ni musihi rais wetu kwa heshima, tukiwa hapa Gatundu, na tunampenda na hatuna vita na yeye. Ile ametukosea na ni lazima tumwambie amepoteza mbao, kwa sababu sasa mbao inaonekania huko Kisumu na hau tutingigera. Tumwire athengere muthako niguo. Nĩ aigana mekuga athengere muthako? Nĩ aigana marauga athengere muthako? Kanda ĩno nĩ itũ twĩ nayo. Thengio mũno. Ndacoka Kandara ngeithanie i nĩ niĩ mũjumbe wa Kandara nĩguo.
Ay, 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 ay. Asanteni, asanteni, asanteni. Kama unaniona wacha nione mkono juu. Kama unaniona wacha nione mkono juu. Wapi nduru ya Ruto? Wapi nduru ya Jango? Asanteni, asanteni sana. Haya, watu wa Mutomo, tathikĩrĩriai. Nĩ andũ aigana marenda thitima? Nĩ andũ aigana marenda maĩ? Nĩ mũrenda ciana ithome? Nĩ mũkwenda bottom up? Nĩ mũkwenda kuona mawĩra? Nĩ mũrenda kuona mawĩra? Rekei ndĩmũhe anja. Ndĩmũhe anja. Mũcagũre MP wa kĩama kĩrĩkũ? Na senator wa chama gani? Woman rep wa chama gani? Na je, gavana wa chama gani? Gavana wa chama gani? Sisikii, sisikii. UDA. Gavana mgani?
Haya,
Jango. Asanteni. Alafu president unataka chama gani? Ni mgani? Mgani? Ruto. Ruto. Haya, kwa hivyo ni Jango na Ruto. Jango, Jango, Jango.
asante.
Asante, asante. Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa. Tuko na mchujo ya mwezi wa 4. Hii mwezi inakuja. Tafadhali nataka mtokee nyinyi nyote, tuuze uoga kwa Azimio, tuwazime. Asanteni sana. God bless you so much.
Haya, niko na mama mbunge wa Naivasha anaitwa Jane Kihara.
Nĩ mũĩ gwitũ nĩ gũkũ. Gũkũ gwa Kĩmanga nĩ my brother in law. Na gwitũ nĩ Gathage. Nĩ mũĩ niĩ ndĩ wanyu. Ndathire kũmũmathĩra. We ndũkũmwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ mũĩ gwĩ kĩrĩko. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩ? Kĩrĩkanĩro nĩ kĩ? Ĩnayo ndawa ya thirĩ. Ndawa ya thirĩ nĩ kĩ? Ndehire mwana wa tũrũgũrũ nĩgetha twĩtĩkanĩrie atĩ ithuĩ nĩ twamũtindĩkire na inyuĩ mwĩke atĩa? Hau nĩ tũiguanĩire. Thiĩ ngauge ũguo Rift Valley. Mũtikĩnyonie. Mũtikĩnyonie.
Wacha nimuite ndugu yetu Mheshimiwa wa Matangi.
Haya, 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 UDA! UDA! Hebu nione kwa mkono ambao tunakaribisha naibu wa rais wetu hapa na rais mtarajiwa wa hapa nchi ya Kenya. Rais mtarajiwa wetu, Deputy President, unajua kule Thika ulinikaribisha, alafu ukanivalisha kofia, ukaniita kwa chama. Sasa leo unajua nilifutwa kazi jana. Sasa leo tena utanivalisha ingine, sasa nimekuwa official hustler. Ama ni aje? Si ndio hapo? Sasa lakini niwaambie mawili peke yake. Na kwa vile kuna watu wamezoea kutusemea, wawache sisi tujisemee. Kutoka jana kumekuwa na uvumi hapa, naibu wa rais, watu wamekuwa na wasiwasi ati ya kwamba leo wakikuja kuna fujo, watu watapigwa, mkutano hawezi fanyika. Mimi niseme kwa niaba watu ya Kiambu, sisi ni watu wa amani, ama namna gani? Na sisi ni watu wajua kujipanga, ama namna gani? Na tulisema hatubangui, hatupangui. Na sasa kwa hivyo, naibu wa rais, wewe uko karibu kabisa, anytime tufanye mambo yetu hapa na tuendelee. Ya mwisho, naibu wetu wa rais na watu hapo, watu wetu andũ aitũ gũkũ Mutomo Gatundu South, mũthuri ũyũ nĩ tũramũhe kura citũ, ũyũ nĩ tũramũhe kura citũ, tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, naibu wa rais, watu wamekuwa wanasema ati sisi kwa hii uchaguzi watu wetu hawatatokea, kwa hivyo kura yetu haiwezi kutosha ya kushinda ule mzee wa kitendawili. Nĩ mũkoimĩra tũthure mũthuri ũyũ? Nĩ mũkoimĩra? Thuraku thuraku, mũthuri ũyũ athiĩ State House direct. Sasa niwaambie ambao wamekuwa wanafikiria ya kwamba serikali ambayo inakuja ati ni serikali ya kuoneshwa kufanya kazi, wajue ile kazi ya Jubilee kutoka mwaka wa 2013 mpaka sasa ilipangwa na huyu mzee. Wakati mlisikia yale maendeleo na mambo ingine, hiyo akili ilikuwa hapa. Na kwa hivyo ile serikali tunatengeneza ũguo nĩguo tũgũthiĩ tũrĩ hamwe andũ aitũ. Ruto eh! Ruto! Alafu sasa hapa kwetu Kiambu, mimi Wamatangi mujue ninatafuta kiti ya governor, tufanye kazi yetu ikuwe mzuri. Tũrĩ hamwe andũ aitũ. Governor, asanteni sana.
Mimi niko na wabunge wengine wengi, niko na Gathoni wa Shoba, niko na wa Masukuru yuko hapa. Lari, niko na spika wetu Mheshimiwa Stephen Desho na anatafuta kiti ya seneta. Niko na hiyo, niko na Mudhuri wa Nduthi anatafuta gavana, si upande hapa basi useme. Niko na Nguru Kuria Mwaura anatafuta kiti ya mjumbe. Women Rep Wangari. Haya, niko na Mama Ann wa Muratha anatafuta kiti ya kina mama. Niko na Wangare wa Mwiko anatafuta kiti ya Women Rep. Niko na Lois Kim
Tumeweka ndani ya box, tumefunga box na funguo tutapatia Bwana Ichung'wah. Ikifika tarehe 9 mwezi wa Agosti, tupatie wewe funguo saa 12, mambo itakuwa sawa.
Asante. Sasa watu wa Mutomo, ngojea ngojea. Si namna hiyo. Sikia rafiki yangu Uhuru Kenyatta anasema anataka kuunga mkono mtu ya kitendawili. Mimi nataka niwatume. Tafadhali mwambie Ruto amesema hata kama ameamua kwenda kusaidia mtu ya kitendawili, namuomba kwa unyenyekevu asitumie ile kisu nilisaidia yeye kupata kunikata miguu. Mwambie tafadhali, mwambie huyo Ruto unampangia ni yule mliombewa yeye hapa Gatundu, na hata tuombea ni huyo Ruto mliombewa na yeye hapa, tafadhali usimuumize. Mwambie vile vile ni ule Ruto ambaye wakati hakuna mtu alikuwa ako tayari kusaidia wewe, ni huyo Ruto alisimama na yeye. Tafadhali usimuumize. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mutamufikishia hiyo habari? Mutamfikia hiyo habari? Mumwambie nimemuuliza, hata kama hataki kunisaidia, aniwachie hii mzee ya kitendawili. Mimi niko tayari kupambana na yeye. Yeye asimame kando, huyu kitendawili mzee nitamumalizia. Ama namna gani? Nimefanya makosa kuuliza? Mtamsaidia kumpeleka hiyo habari kwake? Mtamfikishia, si ndio? Asanteni sana, Mwathani amura.
Watakaoboresha amani. Kenya kwanza.
Haya, watu wa Gatundu hamjambo, andu aitũ mũriega. Bwana Yesu asifiwe. Bas, si mimi leo nimefika nyumbani. Mimi nataka nirudie niwashukuru. Wakati mimi na ndugu yangu rais tulikuja kuomba kura zenu, mulitupatia na mkatuongezea maombi. Mimi nimekuja kusema asante sana. Si mnajua hata siku ile tulikuwa tunasumbuliwa na mambo ya Hague. Si tulikuja hapa Gatundu, si mkatuombea, si shetani akashindwa. Mimi nataka niwashukuru watu wa Gatundu, asanteni sana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutaunda serikali pamoja na nyinyi. Neguo kana tiguo? Neguo, muko tayari? Munasema tutaunda serikali pamoja na yule mzee wa kitendawili tutamuweka kwa wheelbarrow tumupeleke mpaka Bondo. Tunaelewana? Neguo. So mimi nawashukuru sana kwa kutupokea nyumbani. Tulikuwa na mkutano kule Mutomo, tuko na mkutano ingine hapa. Tuliona ni vizuri tukuje tuwasalimie, tuwaone, ndio tukubaliane. Nyinyi mmeshajipanga tayari? Ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati? Ati hamupangwingwi? Okay, mimi nashukuru sana. Hapa tuko na Musalia Mudavadi, mnajua huyu jamaa? Huyu anaitwa Kithure Kindiki. Yule anaitwa Moses Wetangula. Yule anaitwa Moses Kuria. Hapa tuko na ndugu yetu Rigathi Gachagua. Tuko na Wamatangi. Tuko na Njangu Wainaina. Tuko na huyu muungwana anaitwa Karungo wa Thang'wa na viongozi wengine wengi. So watu wa Mutomo na watu wa hapa Gatundu, nimesema asante sana. Oh, watu wa Ichaweri. Ai. Watu wa Ichaweri, nyinyi ni watu wazuri sana. Sawa sawa. Mimi nawashukuru, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Tutatembea pamoja. Eh? Kura yenu ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, kura ya hasla. Bas. Nĩ wega muno. Mwathani amũrathime. Asante. Thank you.
Hapo mutomo.